Chaupele, hatima ya elimu ipo mikononi mwako. Ni wakati sahihi wa kuitumia hiyo pete ya miujiza ili kuweza kuzizuia nguvu dhalimu za Malikia ambaye ameamua kukimeza kikoromo cha simba kilichomfanya kuwa na uwezo wa kuwa simba anayedhuru watu. Ni wewe pekee uwezaye kumzuia. Ndiyo, kuanzia sasa matumizi ya pete ya ajabu yanatakiwa kuanza kazi.
Mfalme, ndiyo hivyo, hali inatisha sana. Yaonekana kuna simba anayeua watu. Huyu simba ni wa miujiza. Ni swala la ghafla sana. Nasi tunajitahidi kufanya uchunguzi, lakini yaonekana watu wanazidi kupungua. Nini tufanye mfalme? Kamanda Kidilu, unataka kusema nini? Sijakuelewa bado. Unamaanisha simba anakula binadamu? Huyo simba ni simba wa aina gani? Kuona hili ni jambo la kushangaza sana. Mfalme, hata sisi tuko njia panda. Kiukweli tumeshindwa kuelewa tafsiri hasa ya huyu simba ni simba wa namna gani. Manake hili swala liliwahi kutokea miaka mingi iliyopita katika historia, lakini haikuwahi kutokea tena hapa miaka ya karibuni. Sijui nini maana ya hili mfalme. Ni lazima tupate utafiti kutoka kwa waganga wakubwa waweze kutuambia tafsiri yake. Endelea kufuatilia jambo hili kwa umakini na ukaribu zaidi. Nahitaji utakaporudi hapa urudi na majibu ya kueleweka. Nadhani tumeelewana.
Mganga, nini kimetokea? Kila kitu kimeharibika. Ninavyoongea na wewe, mama amekuwa mnyama moja kwa moja. Ameshindwa kujihimili kurudi tena kuwa binadamu. Nitafanya nini mganga? Mama yangu amekuwa simba jamani. Naomba umuondolee hiko kikoromo cha simba ulichommezesha. Binti mfalme, hiko ndicho mama yako alikuwa nakitaka. Kumbuka nilimwambia Malikia akubaliane na matokeo ya mfalme aliyoyaamua, lakini yeye alitaka kwenda kinyume, na kama unavyomjua mama yako, mimi ningekataa kufanya hilo jambo analotaka, angeniua. Sasa jamani, nani anataka kufa? Wewe unaona kufa kutamu? Pamoja na hayo mganga, lakini mimi naamini wewe pekee ndiye unayeweza kumsaidia mama yangu ili aweze kutoka kwenye ile hali. Mganga, naomba unisaidie. Unajua mama yangu ni mtu pekee ninayemtegemea. Kuanzia juzi anadhuru watu na hawezi kula chakula cha kawaida. Muda wote anasema anajisikia kula nyama za watu. Watu wanateketea. Naomba uokoe pia watu wengine ukiacha kumsaidia mama yangu jamani. Subi, binti mfalme, hakuna namna ya kumsaidia Malikia kwa sasa, kwa maana ile dawa aliyokula hiyo ndiyo kazi yake. Lazima awe simba mtu, atakula nyama za watu siku zote za maisha yake.
Ufalme wa Hemba, kuna mtu ana kile kikoromo cha simba tunachokitafuta. Malkia wa Hemba amemeza kikoromo cha simba. Naamini mfalme wangu, kama utakipata hautakufa, utaishi milele ewe mfalme. Utukuzwe na uabudiwe ewe mfalme wangu.
Hakika umefanya kazi nzuri sana mganga panya. Hiki kikolomo cha simba ninakitafuta kwa takriban miaka 20 na sijagundua kilipo. Ina kama umeona mahali kilipo, ni lazima nitume majeshi yangu yavamie, yakauwe kila mtu na yateke huyo mtu mwenye hicho kikoromo cha simba, nikipate haraka sana.
Kila kitu kimekwisha mfalme wangu. Unakwenda kuwa mfalme mwenye nguvu duniani. Endapo tutafanikiwa kumteka Malkia wa Hemba, tumuue na tutoe kikoromo cha simba kilichomo mwilini mwake, ukimeze wewe. Mama, lakini unajua kuwa kuzurura kwa sasa sio jambo zuri. Hapa watu wote wana hofu. Nasikia kuna simba, tena simba wa ajabu anakula watu. Ninavyoongea na wewe, mzee Korongo amekutwa porini ameliwa na mnyama mkali. Sasa mama, kuzurura zurura kwako utakuja kusababisha matatizo mama. Eti simba, labda Simba Sports Club. Alafu nyi wajinga kweli. Yaani mtu mmoja akianzisha habari ya uongo, kila mtu anaishupalia. Habari iliyokuwepo sasa hivi simba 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 huyo simba kwio. Hebu naondolee ujinga wako hapa. Yaani mimi niache kutembea kwa kuogopa simba. Simba yenyewe kuchora, watu wanamuongelea hawajawahi kumuona. Hivi nyinyi simba mnamjua? Mtokee bwana hapo, usinipangie mimi mtu mzima na ndevu kila sehemu. Mama, hili ninalokuambia ni jambo la kweli, lakini pia tumepigwa na kitu kizito. Unajua mama, hivi mwanamke aliyeolewa na mfalme ni Chaupele. We mtoto kweli mjinga. Yaani we Zinduna, hasa hivi nakuona huna maajabu. Sio Zinduna wa zamani. Zinduna gani mwoga mwoga mkataji tamaa? Bibi yako kafa. Kama unataka mtu kumtania, nenda makaburini. Eti Chaupele, Chaupele aolewe na mfalme. Chaupele huyu huyu unayemjua mimi, mtu mwenye upele kila sehemu ya mwili. Aya, watu wanasema mzaha mzaha utumbua usaa, na unaambiwa siku zote msarau mwiba mguta utatende. Haya mambo naokuambia mambo ya kweli, mimi nimefanya uchunguzi. Waendelea kubisha mama, alafu yakitokea sasa ndo utajua. Wewe mjinga, hebu nipishe hapo niingie ndani mimi. Acha kuniletea uchuro wako. Eti mara simba, mara Chaupele kaolewa na mfalme. Wewe unaona mimi mtu wa kuniambia niambie vitu vya uongo, mimi mtoto mwenzio. Nimekwambia nipishe niingie ndani.